Kakuzidishia tabia mbaya, inakuwaje akuadhibu?
Anakusudia labda ule mtu aliyezidishiwa dozi, na anakusudia huyo, na anakusudia huyo, kwa sababu tumesema watu wote tumeumbwa na vitu vibaya, kama jinsi Ibn Hajar amesema vitu viwili kwa ulimi wake kabisa, akasema wanadamu tumeumbwa, herufi zake an-nafsu majibula ala shuh. La kwanza anasema nafsi imeumbwa kwa ubakhili, sote tumeumbwa tunapenda pesa, hutaki kutoa. Na kitu cha pili akasema, alisema vitu vitatu kwa leo tumeumbiwa kwa vibaya: ubakhili, kupenda pesa. Na ndio maana Allah akatuambia waman yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, atakayekataza nafsi yake na ubakhili wake atafaulu. Na kitu cha pili tumeumbwa kwacho hubbul manhiyat, tumeumbwa kupenda vitu tulivyokatazwa, vitu vya haramu tunavipendaga sana, hata ujikaushiaje, ndio tumeumbwa. Na kitu cha pili majibula ala hubbi tarafu ala aljins, tunapenda husda, tuwe juu ya watu. Yani mwanadamu anapendaga yani awe juu ya mwingine, asiwe chini ya mwingine. Mimi ndo niko juu, mimi hakuna anayenishinda, mimi ndo wa kwanza. Tumeumbwa sote hivyo. Hiyo ni tabia tatu ambazo Ibn Hajar amesema kwa wazi leo kama tumeumbwa kwazo. Lakini sasa katika hizi tabia kuna mtu amezidishiwa dozi, yani ni kaukoo, ni ka familia, kamguka familia. Sasa Allah atamwadhibu kwa nini? Kwa sababu ni majaribio shi. Hii dunia ni majaribio, si ndio? Allah amekwambia, ametuleta hapa duniani kutujaribu. Shinda mtihani unge peponi, kishinda unge motoni. Bako mtu mmoja ananiambia hivi, eh bana, wallahi ni kweli shi. Kuna familia moja na huyo mwenye hiyo familia anasema sisi, yani ni mzinzi wa kupitisha maelezo. Hizi kesi zishatupitia. Yani kuna wale watu anakwambia mimi, sisi familia yetu, huyu ni mtu kabisa namjua shini, kesi nishanifikia. Mke wake anaambia akimwona mwanamke anatetemeka. Ni ndio maumbile hivyo. Akimwona mwanamke anatetemeka. Kwani sio kwa kumwogopa, kwa kumtamani. Ni maumbile. Yaani maana yake sio ndio anajifanya, anajisikia tu hivyo kwenye mwili. Ndio mtihani. Sasa ataadhibiwa kwa nini? Kwa nini ataadhibiwa? Apambane na nafsi yake, ni mtihani, kwa sababu kila mtu Allah amempa mtihani wake. Wallahi kuna kaida moja kabla ya kupanda katika darasa langu nilikuwa nataka kuiandaa nikaisahau, lakini nitaiandaa, ni muhimu sana. Inasema hivi, naisema kwa Kiswahili, siku nyingine nitasema kwa Kiarabu, kwa sababu ukisema kwa Kiarabu ndio kuna fasiri vizuri, lakini ukisema kwa Kiswahili unaweza ukasema kwenye maneno yako usiifikishe vizuri. Inasema Allah ametuumba sisi wanadamu, kisha akatuwekea vitu vitatu tupambane navyo. Kitu cha kwanza akatuumbia tabia mbaya tuko nazo tupambane nazo. Kisha zaidi ya hizo tabia mbaya akakuumbia tabia ya maumbile. Hiyo kaida nitaileta tu, wallahi ilikuwa ni nafasi ya darasa. Nashangaa sasa nilikuwa nataka kutoa darasa, nilikuwa nataka kuiandaa, nikafika na isahau kuiandaa. Vitu hapana, vitu vitatu, vitu viwili. Ni vitu vitatu lakini nasahau kimoja. Kitu cha kwanza ametuumbia sisi yote wanadamu tuko na katabia, tutabia tubaya tubaya ambato inabidi tupambane nato. Akazidishia sisi wote, kila mtu akampa, akamzidishia katabia kabaya kaye kupambana na nafsi yake zaidi. Ni kama umbile. Kuna mtu anapenda kusema mabaya, sote tunapenda kusema mabaya, lakini sasa kuna mtu ndo maumbile. Sasa ukizidi hivyo vitu, ndo jibu la swali lake. Ukizidi hivi vitu viwili, wewe unapata thawabu sana kuliko ile mtu mwenye hana.
Mathalan, huyu mtu mwenye akimwona mwanamke anatetemeka, anapenda wanawake sana, hayuko sawasawa na yule mtu ambaye tabia wenyewe familia yao mwanamke tu, hata kuoa mimi naoa tu kwa sababu nipate watoto, nipate warithi. Hata kuoa mimi naoa kwa sababu nisitiliwi dosari, kwa sababu dini imetuambia. Kuna mtu kwa hivyo hana matamanio, hana matamanio mengi, wako hao watu sawa. Wewe sikia watu wamekufa hata bila kuoa, kuolewa, wako. Lakini kuna yule mtu ambaye sio hivyo, anapenda sana wanawake. Hao watu wawili wako tofauti ujira kwa Allah. Huyu ambaye aliumbiwa kupenda sana wanawake, akipambana nafsi yake, akakataza nafsi yake kupeleka kwenye haramu, akaacha kuzini, ana ujira mkubwa sana mbele ya Allah zaidi ya huyu mwingine. Ndio tofauti. Na pia tena hata adhabu zao ziko tofauti. Huyu ambaye kaenda kwenye maasi ambayo amezidishiwa dozi yuko tofauti adhabu yake na huyu mwenye kuzidishiwa dozi. Ndio ile hadithi ya Mtume swalla sallam. Mtume akasema watu watatu Allah hatawatazama jicho vizuri na wana adhabu kali sana. Miongoni mwao mtu gani? Mzee mzinifu. Kwa nini? Hana ile dozi ya kuzini, lakini anaenda kuzini. Kwa hiyo mzee mzinifu na kijana mzinifu adhabu zao ziko tofauti. Adhabu ya mzee mzinifu ni kali sana kuliko adhabu ya kijana mzinifu. Ndio tofauti ya waliozidishiwa dozi. Kwa hiyo wewe ambaye ulipewa dozi mathalan ya hasira, wallahi ukipambana nafsi yako ukaikataza hasira, una malipo mengi sana kuliko ule mwenye hakupewa hiyo dozi. Wewe ambaye umeumbwa nafsi yako kwa kupenda kusema neno mabaya, wewe ukiziwia una malipo makubwa kuliko yule ambaye hakuumbiwa hivyo, hakupewa hiyo dozi. Wewe ambaye unapenda kuteta, unapenda kuchonganisha, ukiziwia ukajikaza kwenye ligala hilo na kwenye kikao hicho, leo nitajikaza hasira, napenda kuteta lakini siteti, leo nitajikaza, kaa kimya, unapata thawabu kuliko yule aliyeumbiwa kukaa kimya. Wewe ambaye unapenda sana pesa ukajikaza na hiyo dozi yako, ukapambana nafsi yako, unapewa thawabu ukizidi nafsi yako kuliko yule mtu mwenye apendependege pesa, hapendi. Ukimpa sawa, ukimnyima sawa. Kuna watu wako hivyo, lakini kuna mtu kama ukumpa shehe utafika mbali na beef itakuwepo hata kwenye familia. Tizama, Allahu a'lam.
Naam shekhe, na ndugu yetu hapa amesema, anauliza na yeye anasema, naam shekhana, sasa mtoto wa Nabii Nuhu alirithi kutoka kwa nani kama watu wanarithi tabia kutoka kwa familia?
Sawa. Kwanza tuliposema tumesema ni majority, aghlabia, sio lazima. Sasa kwa lile neno nilisema mtoto mwanaume humrithi mtoto baba na mtoto mwanamke humrithi mama. Sio kila siku, lakini ni mara nyingi. Sawa? Na ndio maana Imamu Shafi akasema ifu taifa nisaukum fil mahami, jilindeni na maasi nyinyi wanaume na wake zenu watasamehiwa kwenye maasi. Kisha akaendelea kusema watajannabu ma la yahiqu bimuslimin,